Again.
Once Again ilianza kwenye wimbo wa Pooh wa Billnass. Yeah. J once again. Sasa hivi tunapiga J once again and again.
And again. Hongera sana.
Shukran.
Unafanya kazi nzuri na kazi nzuri zinaendelea kujitokeza kila siku. Sio kazi ndogo kwa sababu wapo watu wamewahi. Tuko mwezi wa 4 huu, tunaelekea wa 5 Mei sasa, si ndio? Mwaka uko vipi? Kwa sababu bahati mbaya sana mimi na hatujakutana toka mwaka umeanza.
Nafikiri mwaka uko vizuri, tunamshukuru Mungu kama hivi tuna afya. Yeah, iko ni kitu cha kushukuru. Mishe zinaenda, tunapambania. Yeah, kwa hiyo mwaka umeanza vizuri, tuna album kama hivyo. Yeah, mwaka mkubwa huu.
Hongera sana.
Shukran.
Kwenye miezi yote 12 ukasema mwezi April ndio utakuwa mwezi wa mimi kuachia album yangu. If I'm not mistaken ni album ya kwanza pia. Yes. Kwa nini ilikuwa mwezi huu au kwa nini ilikuwa kipindi hiki?
Watu wengi sana wamezoea album zinatoka mwezi wa 8, wa 10. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwanza, mimi kiukweli album yangu nilikuwa na plan itoke mwezi wa kwanza, uweze amini. Sababu mimi napenda kuwa tofauti tofauti sana. Mimi napenda sana kubishana na dunia. Umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa nawaza album yangu itoke mwezi wa kwanza, lakini nikasema ikitoka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, afu ikiingia Ramadhani pale nitanyamaza kwa sababu ya mambo ya Ramadhani, si unajua lazima tuheshimu dini, umeelewa? Alafu nikija tena nikaibuka nayo itakuwa uongo, umeelewa? Kwa hiyo nataka niipe gap kubwa zaidi. Nikasema kwa hiyo Ramadhani ikiisha, ule mwezi wa 4 ule ule kabla hujaisha, naachia album. Yeah.
Hongera sana.
Shukran.
Na album actually ni moja kati ya albums ambazo mimi naziaminia mpaka sasa. Nilipenda jina kwa jinsi ambavyo lilikuja na maana yake kwangu, Therapy. Lakini nafahamu pengine wewe una maana kubwa zaidi. So hem niambie kwanza kidogo kuhusiana na kwa nini ilikuwa ni therapy.
Of course therapy ni tiba pasi na upasuaji wala dawa, umeelewa? Kwa hiyo na sometimes unaweza ukaenda kwa therapist akakusilisha mziki ili uwe sawa. Umeelewa? Kuna hizo situations zipo. Umeelewa? Huyu mtu anahitaji chakula cha mziki sometimes. Umeelewa? Lakini pia nishai ku experience mtu mmoja alikuwa anaumwa, akanambia kiukweli nilikuwa naumwa, nimefanyia matibabu, lakini nilikuwa nafarijika nikisikiza nyimbo zako zamani kidogo, muda kidogo. Anasema nilikuwa najifariji nikisikiza
Kipindi unapiga mazeze zeze ama
muda hata zile ilikuwa sijatoa mangoma yako studio tu anayasikia, yanatumiwa tu na producer.
goroka.
Akasema mimi napenda sana, nafurahi na inanifariji nikisikia kama hivyo mnaendelea kufanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo ni kama nilikuwa therapist wake hivi, umeelewa? And then ukiacha na hivyo, hata mashabiki zangu wananitumia DM au comment kwamba dai bwana, nikisikia muziki wa Jay nasikia vizuri sana, najisikia vizuri. Kwa hiyo na ukijisikia vizuri ina maana kama ulikuwa unajisikia vibaya umejitibu, si ndio? So that's it, ndio maana nimeita therapy. Yeah.
Ukaamua ziwe ngoma 18 mwana. 14.
Yeah, of course.
Hongera sana. Nafahamu watu huwa wanachagua ngoma kutokana na sound, kutokana na vibe, kutokana na nini, naamua kuiweka ndio inakuwa zinakuweka ngoma nyingi, album ama EP. Wakati unafanya selection ya ngoma za kwenye album, ulikuwa una target nini kwamba album iwe na ladha gani hasa?
Of course, nilichokuwa na target ni Bongo Flava. And 100% nilikuwa natamani kufanya mziki ambao umenifanya nimekuwa hapa, umeelewa? Na ukweli watu wanajua mimi ni mtaalamu upande huo. Kwenye magoma ya Bongo Flava mimi kiukweli nitakuaibisha. Umeelewa? Na nikaona sio sawa kubadilisha badilisha test kinamna fulani kubwa kiasi kwamba watu wakaona huyu mtu mpya. Umeelewa? Kwa sababu nishawahi kujaribu mara kadhaa na watu wakaniletea tu matusi. Umeelewa? So nimeamua kufanya Bongo Flava na ndio ilikuwa target yangu kwamba nifanye Bongo Flava itoke. Umeelewa? Lakini pia pale kuna muziki tofauti, mazuku, makompa, umeelewa? Ni Bongo Flava ambayo fusion, umeelewa? Hata ngoma yangu inaitwa Superstar ni fusion pia, ni Bongo Flava lakini ina fusion kidogo ya Kwaito, umeelewa? So hivyo niliamua kufanya Bongo Flava kwa sababu nikiamini inaweza kanifikisha pazuri.
Mwezi April unaisha huu hapo. Mostly kama JayMelody huwa unafunga funga vipi mwezi? Unajua ungekuwa mfanya biashara basi mwisho wa mwezi kama hivi ndo mahesabu nini. Kama artist mwisho wa mwezi huo unatumikaje kwako?
Nafikiri mwisho wa mwezi mara nyingi zinakuwaga show, tunaenda mashow mawapi, na kwa watu ndio washapokea mishahara kwa wanatuita kwenye mashow yao nini na vitu kama hivyo. Lakini kwa wakati huu pia nitaangalia mwisho wa mwezi huu ngoma zangu zimefanyaje yani, umeelewa? Kuna mtu mmoja ameniambia hii album yako naipa wiki 3 tu itakuwa balaa.
Yani itakuwa balaa. Kwa hiyo na mimi nitasubiri hadi mwisho wa mwezi ufike nione balaa itakuwaje.
Bwana, kwa washikaji ambao wako wanamtazama JAYMELODY hapa sasa hivi, na wao unajua mwezi Mei kesho, eh? Lakini leo pia wako na hiyo nafasi ya kushinda pesa nyingi sana kupitia Mchongo Pesa, kwa sababu inawapa nafasi ya kushinda mpaka zaidi ya milioni 100. Na ukiacha hiyo pia kuna TV, kuna simu, kuna pikipiki ambazo zinaendelea kutolewa kwa wale washikaji ambao wanaicheza haya masaa machache yaliyobaki mpaka kufikia April, I mean May. Kwa hiyo kwenye hiki kipindi cha May cha kumaliza maliza kuingia Mei Mosi hivi, hebu kaa vizuri na Mchongo Pesa ili tupate hizo pesa. Mei Mosi inatafsiriwaje kwa wewe mfanyakazi?
Mei Mosi, sehemu ya kupambana, siku ya kupambana. Siku ya kupambania haki za watu wanaofanya kazi, siku ya kupiga kazi pia. Unaweza ukaitumia Mei Mosi kusherehekea, lakini pia ukapiga kazi ndani yake. Sababu Mei Mosi pia mimi watu wakipumzika ndo muda wangu mimi hata kwenda hata kuperform na vitu kama hivyo. So naichukulia kama siku ya kazi pia.
Jay, kwa nini kwenye collab kumekuwa kuna, I mean kwenye album kumekuwa kuna collab mbili tu ambazo mbili nazo ni ngoma moja umeweka watu wengi na ngoma nyingine ni Phina peke yake?
Kiukweli tulikuwa na collab sio chini ya 4, lakini bahati mbaya producer walikuwa wametudisappoint kwa kiasi fulani. Kiukweli hii album ukisikiliza, producer waliofanya mule kazi ni Mr LG, Aloname, Genius kwa ukubwa na Liza kwenye upande wa mixing. Tulikuwa tunajaribu kuweka watu wapya, ndio hiyo kusema kujaribu kubadilisha baadhi ya vitu. Kujaribu kuweka watu wapya lakini wakatudisappoint. Nilikuwa nimeshafanya kazi na baadhi ya wasanii hip hop, umeelewa? Wengine wa kuimba. Nakumbuka collab moja, yani siwezi kuzizungumzia zote kwa nafasi yake, lakini nakumbuka collab moja nilikuwa nishaifanya, ilikuwa inahitaji tu marekebisho. Producer akapokea simu, hataki tukutane, anasumbua na vitu kama hivyo. By the way pia alikuwa anasema kwamba unaweka kwenye album. Umeelewa? It's like kama alikuwa anataka ngoma niitoe. Yeah, umeelewa?
Kumbe na nyinyi mnakutanaga hizi kwa maproducer pia kuwavimbia.
Of course, yeah. Ndio maana mimi naona narekodi sana na Genius kwa sababu ndo mtu ambaye hata nikimpigia saa 8 usiku anapokea. Ndo mtu ambaye yani naweza kumwambia chochote kuhusu muziki wangu. Ndo mtu ambaye naweza nikatoa opinion zangu na akazielewa. Na yeye akatoa za kwake na mimi nikazielewa. That's it, yeah.
Hongera sana. Pengine watu wengi walikuwa wanaamini kwenye album hii tunaweza kukutana na collab ya Diamond ama ya watu wa WCB, labda kwa sababu ya ukaribu wa wewe na Diamond before hauja release album yako. Kulikuwa kuna baadhi ya hizi collab ambazo zilishindikana zilikuwa miongoni mwa hizo ambazo watu wengi nimeona walikuwa wanatamani, walikuwa wanahisi zitakuwepo.
Hapana, kiukweli kufanya na mtu collab sio ndo sababu ya kumkandamiza kwamba na wewe, umeelewa? Alafu ukizingatia collab yetu mimi na Diamond ni latest kabisa, sasa hivi bado inafanya vizuri bado, umeelewa? Kwa hiyo kufanya naye collab haimaanishi kwamba na mimi nitabidi tufanye, umeelewa? Kama ikitokea tutafanya tena kwa chemistry, sio kwa sababu mimi nataka, umeelewa? Tufanye tena kwa jinsi ambavyo naona kabisa kuna uwezekano wa kuifanya au kazi inaweza kukaa. Naweza nikaa na plan zangu nikasema nimweke Diamond, nikamrushia ngoma akaona sio kali, umeona, hajafanya, inakuwa out of plan, umeelewa? Kwa hiyo nakuwa nimefail kwenye plan. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa naona ni mwache kwanza, umeelewa? Next time tutafanya collab tena nyingine. Yeah.
Lakini yeye mwenyewe akusema kwamba mdogo wangu tu ukitaka ni fresh.
Yaani hana shida na mimi. Yeah, mimi ananikubali, kwa hiyo no, it's okay. Yeah.
Actually moja kati ya collab ambazo pia zimetusumbua sana ni collab ya Mapozi. Kipindi hicho bwana, wakati ya mapiano zinafanya vizuri, ndo kipindi Mapozi na ngoma ya Nandy Dando zinasumbua, umenielewa eh? Ilikuwaje ile? Nirudishe nyuma moments na experience ya kufanya ile kazi.
Nakumbuka nilichekiwa na producer akaniambia kwamba mzee anataka nifanye naye kazi, na mimi nikaona yes. Kiukweli kama nimefika hii level ya kutafuta hadi na mzee kwamba nifanye naye kazi, ya ni level nzuri. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa Nairobi, akanitumia beat, nilivyoisikiliza nikaona sasa inaua. Umeona eh. Nikapiga verse usiku ule ule, nikaandika verse nikatulia. Nikajaribu kutafuta studio ikashindikana kwa wakati ule. Nikarudi Dar nikatulia, nikanyamaza kwa sababu pia nilikuwa sitaki kuleta mapepe.
Kumbe beat alikutumia wewe, wewe ndo ukaianzishe.
Kaianzisha. Kwa hiyo baada ya nafikiri kama wiki mbili hivi akanicheki, akanipigia, "Oya, tuko hapa nyumbani njoo." Ndo nikaenda kwake pale. Ukatokea unyama, nikaua pale kama unavyoona baadhi ya video pia zimesambaa sambaa hivyo.
Hongera sana.
Shukrani.
Hongera kwa sababu kazi itoka pia ikawa.
Kubwa ya shukrani.
Ulikuwa unapokea vipi ile watu wanavyosema, sema Jay kama umemsumbua sana yule kaka yule. Watu hawamsumbuagi sana yule, lakini Jay umemsumbua sana yule.
Hamna. Kiukweli kabisa hata yeye mwenyewe sema verse ya Jay kali sana. Umeelewa? Verse ya Jay kali, lakini baadaye nakumbuka tulikuwa tumefanya watu wawili tu, mimi na yeye. Tulikuja ukasikia verse ya Blue na mimi sasa nikaanza kuogopa, nikaanza kwa ili balaa, umeelewa? So alikuwa anasema verse ya Jay kali mara nyingi sana. Umeona, lakini of course ngoma yake, umeelewa? Iwe kali kwa kiasi gani, nimeimba kwa kiasi gani, nimeua kwa kiasi gani, still ni ngoma yake. Yeah, kwa hiyo ni faida kwake sawa.
Kwenye hicho kipindi ndo kipindi ambacho pia if muda nyuma kidogo kama siku 3-4 hivi ndo Joh Makini pia aliachia ngoma ambayo amekushirikisha.
Same day.
Same day. Watu wakaanza kuona mbona kama umemsupport sana Diamond kuliko Joe, mpaka Joe anatokwa na povu Instagram, lakini Jay, kwa nini unamfanyia hivi Joh Makini bwana?
Yeah. Kiukweli nafikiri kila kazi zina mipango, umeelewa? Kazi zote zina mipango. Kuna utaratibu wa kuachia kazi, lakini bahati mbaya kulikuwa na misunderstanding pale kwenye zile kazi mbili. Mimi kiukweli mimi ni mzuri sana kwenye kufanya mambo yangu kwa mipangilio. Na taarifa zinajulikana, kila mtu anampa taarifa mwenzie, lakini inapofika pale level mtu anataka kuachia ngoma, unampa taarifa kwamba kuna ngoma nyingine inatoka, na yeye anasema bwana, mimi nitatoa hivyo hivyo, sina jinsi ya kuzuia. Of course wale ni kaka zangu Diamond, Joh Makini, wote ni kaka zangu. Siwezi kufanya chochote kile ambacho kinaweza kikafanya nione ni wadogodeshe. Wameshafanya makubwa sana kwenye hii industry. Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachoweza kusema labda si niombe radhi tu kwa mashabiki kwa kuona kama na nimedeal na sehemu moja, lakini kiukweli that time pia nilikuwa na ngoma yangu ya baridi, hata mimi niliacha kwa sababu ya kuendelea kusupport kazi za mabrother. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri nilijitahidi kwa kiasi changu na nilikuwa na plani ambayo kimsingi after maneno maneno yale, hiyo plani ilivunjika kwa sababu nilikuwa naona siendi pazuri, umeelewa? Nilikuwa na plani kwa sababu pia Diamond yeye alishoot mapema. Video yetu mimi na Joe ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana mimi kurudi na ule wimbo kama comeback. Lakini baadaye alipotokea kutokea nikaona kama nimemaindiwa, still nikarudi kwenye kazi yangu ya baridi ili kuendelea kuipromote. Yeah.
Ulivyoona yeye mwenyewe alionekana kama na yeye pia ameipokea in that style mpaka akapost, reaction yako ilikuwaje?
Mimi kiukweli nilijisikia vibaya kwa sababu hata kuna baadhi ya watu walikuwa wananitishia kwenye DM zangu, wewe usije Arusha sijui nini nini, umeelewa? Mimi of course naelewa, umeelewa? Lakini pia mimi hiyo hainisababishi niogope kufanya kitu chochote. Situation ni situation tu, umeelewa? Inapotokea najaribu kuisolve na bado watu wanaona kama mimi napelekeshwa au nafundishwa na mtu kumfanyia mtu ubaya, hapo sasa hiyo ndio inakuwa disappointment ya kutosha, umeelewa? Hakuna kitu kibaya, bora mtu umwambie bwana mdogo wangu, yani kwa namna hii umezingua, lakini sio kwenda public na kumwambia kwamba huyu dogo anafundishwa na watu kufanya vitu vibaya au si vipi, kwa sababu kimsingi hata baadhi ya interview zilikuwa zinasema kwamba sio mimi niliongelea, lakini mtu mwenye akili anaelewa, umeelewa?
Kwamba ilikuwa ni kama watu wameanza kupokea kwamba labda Diamond alikuwa anakuambia kwamba ni support mimi tu.
Kwa sababu mimi kiukweli nitakwambia ukweli, mimi Diamond siongei naye. Sio, yani sio brother, sio mshikaji wangu, ni brother. Kwa hiyo mimi nikimpigia Diamond ngoma, bwana ile brother nitumie clip, nitumie, yani umeelewa? Au akinipigia, "Jay, shoot ile clip fulani nini?" Yani tunaongea kazi tu. Hatujaongea vitu behind kazi, yani hatujawahi kuongea vitu kuhusu vitu vingine vya duniani, yani kwamba bwana labda kuna mtu fulani usikae naye au kuna mtu fulani usimsupport. Haijawahi kutokea na sijawahi kumzoea, umeelewa? That's it, yeah.
As an artist unapokea vipi hizi ambazo zinakuwa kuna labda top artist watatu, wanne, watatu au wawili ambao pengine wamewazidi, walitangulia, unajua hata kwenye mafanikio na nini. Unapoonekana kufanya naye kazi mmoja, mwingine anaonekana kuwa ni noma au wengine wanaipokea kwa ubaya. As an artist huwa inakuwaje kwenu? Ugumu wake unakuwaje?
Inakuwa disappoint, yani inatufanya sisi wasanii ambao tumekuja baada yao tunajisikia vibaya. Mimi nishawahi kufanya kazi ambazo kimsingi watu walikuwa wanani mind mind tu. Na kiukweli mimi nitakwambia ukweli, this time around watu watakuwa ni ngumu sana kupata collab yangu.
Kweli?
This time around nakwambia ukweli.
Yaani wasanii wenzako
Wasanii kupata, kwa sababu pia mimi mwenyewe nimesumbuka sana kupata collab za kwenye album. Unaona album ina collab ngapi? Mbili. Kwa sababu watu walikuwa wanazingua. Umeelewa?
kaza.
Kwa hiyo na mimi nitaleta hiyo roho mbaya, umeelewa? Kwa sababu mimi naelewa.
Yeah, mimi naelewa situation. Mimi nilikuwa nahitaji support ya watu nini, lakini kimsingi wamenidisappoint. Lakini na mimi itakuwa ngumu sana. Sasa hivi nitakuwa na roho mbaya sana.
Funze roho mbaya na
Yaani sio nitajifunza, yani sasa hivi nishakuwa. Yani siwezi kutoa collab. Yani kama nitafanya collab labda ilikuwa ya nyuma. Yani kama nitatoa collab sasa hivi mimi mwenyewe napambana kwenda international. Nataka nifanye collab za nje kwa sababu hapa Bongo nimejaribu sana. Yaani unakuta kuna muda mtu unakuwa na nyimbo yako unajaribu kufanya na mtu collab anakusumbua. Wao wakikuhitaji unapatikana. Umeelewa? So inakuwa kama
wanakuchukulia, it's like they're saying you are cheap hivi.
kwamba bwana huyu jamaa huyu tunaweza tukampata tu muda wote. Umeelewa? Hata kuna baadhi ya ngoma kwenye album, kuna ngoma fulani nilikuwa nimefanya na mtu. Yeye tulivyofanya naye kesho yake akanitumia ngoma yake. Kama win-win situation, umeelewa? Lakini sio mbaya. Kama sehemu tu ya kupita, umeelewa? Mimi nafanya na watu kazi kwa roho safi sana, umeelewa? Kwa sababu pia mimi napenda kufanya muziki. Lakini inapokuja time mimi nahitaji kufanya kazi na watu inakuwa ngumu sana. Inakuwa kuna usumbufu mkubwa kama hivyo ninavyokuambia, kuna mtu unakuta unamtumia kazi, umeelewa? Na yeye anakutumia kazi. Yaani kwamba wewe nikifanya hii na wewe ufanye hii.
Na ukishafanya mimi natoa mapema.
Umeelewa? Mimi natoa ya kwangu. Sasa mimi nina plan za album ya mwezi wa 4, unataka kutoa ngoma mwezi wa 3. Umeelewa? Haya, after ukimwambia bwana mimi kwa mazingira yangu sasa hivi siwezi kuachia kazi kwa sababu nina baridi na hiyo formula na mapozi afu na album inakuja mbele. Ukimwambia vipi sasa kuhusu ngoma yetu anakuchunia. Umeelewa? So na mimi sasa hivi nimekuwa mtu mzima naelewa, umeelewa? Naelewa kwamba ma bro sasa hivi ni watu wa benefits, umeelewa? Kwa hiyo na mimi nitaenda hivyo.
Au kuna jinsi wa mabrother wanaogopa speed yenu mnaokuja.
Sio speed, yani kama vile sasa hivi unajua nataka kufanya kazi Dogo J yule anafanya vizuri sana wapi kwa Maboom Place ma wapi nini, umeelewa hivyo. Sasa mimi nafikiri watu wafanye muziki kwa sababu wanapenda kufanya muziki. Sio kwa sababu tu ya numbers sio nini. Mimi unaona kama nimeshirikisha watu wanaojua kuimba na ngoma kali, watu wanasema huyu nani? Watu hawamjui, kina Ndela, kina Marisa, kina Logic, Magic. That's it. Mimi nafanya muziki kwa sababu ni muziki mzuri. Yeah, sifanyi muziki kwa sababu eti wewe utanipa numbers.